Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu tena katika mwendelezo wetu wa kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Sasa jana kulikuwa kuna somo zuri, chimbuko la wapi?
La uovu
Chimbuko la pambano mbinguni, na mkakubaliana mwanzo uovu, lakini kwa kukubaliana jana kwamba huu ulianzia sehemu ambapo mbingu na nchi zimekutana.
au mwanzo wa uovu.
Leo tunaenda kuangalia somo jingine, ukianguka kunisujudia. Tuko siku ya Jumatano. Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi.
Amen.
Tunasema asante Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Leo tena tunahitaji rehema zako, tunahitaji bado maarifa kutoka kwako, tunahitaji Roho wako tuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo, mbariki tena mtazamaji anayetazama kipindi hiki akapate kuelewa. Amina.
Amen. Pambano kuu,
Aha.
mpango wa Mungu wa kuumba mbingu na nchi ilikuwa ni kwamba mbingu na nchi viwe pamoja.
Sawa, kitu kimoja.
Wakatikati ni nani wa kuunganisha mbingu na nchi? Mungu akamuumba mwanadamu kutoka kwenye udongo wa ardhi, akampulizia uhai wa mbinguni, pumzi ya Mungu.
Dongo. Sawa. Amina.
Umeona muunganiko pale?
Sawa sawa.
Huyu huyu kutoka udongoni akapewa nafasi hiyo ya heshima kubwa sana. Shetani halitaka hiyo nafasi wa katikati, akaona apambane na Mungu kwa kushambulia huyo wa katikati, na alifaulu. Jaribio lilifaulu kwa kiasi fulani cha kuhakikisha shetani anatenganisha mbingu na nchi, na yeye ndio anatawala hapa duniani,
Sawa.
na huyo ambaye alitakiwa huyo wa katikati awe chini yake. Sasa tangu Mwanzo sura ya 3, shetani ni mfalme wa ulimwengu.
Sawa.
Pambano linaendelea. Mwana wa Adamu amekuja sasa, Adamu wa pili amekuja sasa, aonyeshe utii ambao Adamu hakuonyesha, ili madaraka yarudi kwa mwenyewe na mbingu na nchi viungane.
Viungane.
Sasa tuende kuona pambano. Mwana wa Mungu amekwisha kutangazwa, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, huyu naenda kumpa madaraka, huyu naenda kumpa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mathayo sura ya 28, unakumbuka?
Sawa sawa.
Sasa sura ya 3 ameshatangazwa. Twende sura ya 4. Roho Mtakatifu anampeleka kwenye jaribu kama Adamu alivyojaribiwa. Unajua huwezi kupewa mamlaka mbinguni na duniani kabla hujathibitishwa. TBS. Sasa Roho wa Mungu anampeleka, anaenda kumwandaa kwa kazi ya ufalme, lakini anamruhusu shetani amjaribu, aone kama anaweza kufaulu. Je, huyu mwana atamsikiliza babaye ambaye amemshuhudia huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa na, au atamsikiliza shetani kama yule Adamu wa kwanza alivyomsikiliza shetani? Twende sasa kwenye kisa na mkasa katika Mwanzo na Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, utalinganisha baadaye na Luka sura ya 4. Lakini twende tusome majaribu ya Yesu jangwani,
Mathayo 4 fungu la kwanza naanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ajaribiwe
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
tu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Anaendelea. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Wakamtumikia. Ameshatoa ushindi nini?
Kasha.
Wakaja kumtumikia. Yaani mwana wa Adam anatumikiwa na malaika. Ushindi huyu.
Ana mamlaka, ameanza kutoa ushindi wa awali na anaanza kutumikiwa na malaika.
Kashathibitishwa tayari. Mm.
Wow. Angalia sasa jaribu lenyewe.
Mhm.
Anayekuja kumjaribu anajitambulisha yeye ni kama nani? Anajitambulisha yeye kama shetani,
Hapana.
mpinzani wa Mungu.
Hapana. Yeye ndo milki wa kila kitu.
Kwanza anasema nimesikia baba yako akikushuhudia pale, wewe ni mwana mpendwa anapendezwa na wewe. Na mimi sina neno.
Mm.
Ikiwa ni mwana wa Mungu, angalia ulipo hapa. Jangwa.
Mm.
Nafuata yule Adamu alikuwa amezungukwa na miti.
Mm.
Pa jangwa, unakaukiwa na maji, unaumwa njaa. Kwa nini usijitengenezee basi haya mawe yawe mkate? Wewe ni mwana wa Mungu. Na pale bustanini Eden, jaribu lilikuwa ni linahusu chakula. Lilikuwa linahusu chakula, ilikuwa nasemaje? Lenyewe lilikuwa ni vyakula issue ilikuwa ni plenty of food.
Mm. Sawa sawa.
Hapa ni scarcity of food.
Scarcity. Mm.
Lakini jaribu ni lile lile.
Lile lile.
Je, utaishi kwa neno au kwa kujitafutia, yani kwa kujitengenezea chakula kwa hekima yako, kwa wakati wako, kwa namna yako, yani wewe mwenyewe unaamua.
Neno au mzee chakula chako yako mwenyewe. Mm. Sawa.
Mungu anasema usile mtu.
Mhm.
Adamu akasema nitakula.
Mm.
Akambulia aliyoambulia.
Mm.
Sasa huyu Adamu na wa pili naye anajaribu ni lile lile.
Mm.
Unaona anachokitafuta mpinzani?
Mm.
Anataka usimsikilize Mungu.
Mm.
Na nikwambie, ikiwa kama tungelijua tu ya kwamba hata marais tulionao hapa madarakani wakiheshimu katiba wanaenziwa kama hawa ni, nakumbuka Nyerere tunavyomtambua baba wa taifa, kwanza akang'atuka madaraka, yaani aliheshimu katiba, mkataba aliopewa. Wafalme wote walioko madarakani wanaotawala sawasawa na matakwa ya wananchi wanadumu, wanasikilizwa.
Mm.
Sasa huyu anayewekwa na Mungu kama mfalme kwa niaba yake hapa duniani anatakiwa kumsikiliza Mungu.
Mm.
Jaribu la chakula linalenga pale pale. Wewe usisubiri Mungu akupe chakula, unaweza yaani usimsikilize Mungu. Kwa lugha nyingine usijitegemee.
Mm.
Jaribu la pili unaona nini?
Jaribu la pili naloliona hapa,
Anaposema
jiachie, yaani nataka ampatie kila kitu kwamba yeye ndio awe mtawala wake. Yaani
jiachie kutoka kwenye mlima. Unajua Eden ilikuwa kwenye mlima, ulikuwa kwenye mlima.
sawa sawa.
Jamaa anamleta napo kwenye mlima.
Mm.
Eden ulikuwa mlima kulingana na Ezekiel 28, ulikuwa mlima wa Mungu ule.
Mm. Kwa mlima Mungu.
Hata yule malaika kerubi yule afunikaye yule aliasi hapo hapo.
Sawa sawa.
Akamleta kwenye huo mlima. Hekalu lilikuwa juu ya mlima Sayuni pale, amleta anasema sasa Mungu si amekuagizia, wewe unataka uishi sawa sana neno la Mungu, amekuagizia malaika wako atakulinda.
Mm. Mm. Zaburi 91.
Lakini trick iko wapi?
Mm.
Ndio nataka nikusikie. Trick iko wapi?
Triki iko wapi? Triki hapo anayomtega ni kwamba aache kumtegemea yaani kwa lugha nyingine yaani amjaribu kwamba kwa sababu Mungu amesema basi na yaani kwa lugha nyingine nimjaribu Mungu hata kwa mambo ambayo, yaani kwa lugha nyingine nataka amlete Mungu kwamba amchore Mungu kwamba kwa sababu si atakuonyesha, kwa sababu umesema basi mimi naweza nikafanya kwa ujinga wangu, kwa wote nitakao, wewe utaniokoa tu.
Kwa sababu umesema wewe utaniokoa. Kwa lugha nyingine ni kama anataka amsukume Mungu afanye, amuokoe kwa wakati anaopanga yeye.
Mm. Yeye wewe.
Anajitupa makusudi.
Sawa sawa.
Anataka ajihatarishe ili Mungu aje kumthibitisha ya kwamba yeye ni mtoto wake na anapendwa.
Mungu aje kuingilia.
Ajitupe chini. Hivi Yesu angejitupa pale angepigiza au malaika angekuja kumdaka?
Angepigiza.
Angepigiza. Mungu anaweza kujaribiwa na maovu. Maana hicho ni kiburi.
Hicho ni kiburi.
Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, kwa hiyo unataka Mungu afanye unavyotaka.
Naweza nikafanya.
Umeona jinsi ambavyo hata shetani anavyotujaribu hata leo.
Mm.
Kwa kuwa Mungu ametoa ahadi, uangalie masharti.
Mm. Ah.
Wewe unasema Mungu si umeahidi? Mimi naenda. Mimi nafanya. Usijihatarishe. Don't move the hand of God. Usimlazimishe Mungu afanye unavyotaka. Yaani unageuza maneno yake Kwa maslahi yako, afanye unavyotaka. Lakini jaribu la mwisho pia lilikuwa, unajua mimi, hapo ndio alianza kujitambulisha sasa. Sio kama shetani pia anasema, unajua baba yako amesema atakupa, wewe ni mwana wa ufalme. Kwa hiyo amekuahidia ufalme. Si hata Zaburi ilisema, Zaburi 72, Zaburi 110 atakupa ufalme. Tena mahali pengine anasema niombe nami nitakupa ufalme. Anamwambia mwana wa Daudi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, mimi tangu Mwanzo sura ya 3 mimi ndio bosi hapa. Na baba yako atakupa, anaweza kukupa mpaka sijui umsikilize, umtii, sijui kuna kufa na nini ya nini. Mimi ukinisikiliza, kama Adamu alivyoniambia, yani ukinisikiliza utajua mema na mabaya.
Baya.
Yani ukinisikiliza utapata haya yote haya. Kwa hiyo utapata milki zote hizi nilizoziteka kutoka kwa Adamu na Hawa, nilizozinyang'anya kwa ulaghai na kwa nguvu, nitakupa. Triki nisujudie. Ili neno sujudie ni kwamba nisikilize kwa lugha nyingine.
Nipatie ibada.
Yesu bado alikuwa ana wasiwasi, hatambui anaongea na nani mpaka hapo.
Alikuwa anatambua vizuri.
Sasa akawa anasema, yani wewe kwa hiyo unahitaji kusikilizwa na sio Mungu. Na ndipo hapo hapo alipomtimua. Unajua kabla hapo alikuwa hajamtimua. Kwa sababu alikuwa katika nuru kabisa. Huyu ni nyota afunika kerubi, nyota wa alfajiri, anaongea kama Mungu, anaongea maneno ya Mungu, anaongea, anasuggest kama vile anamtambua vile. Sasa alipotaka kusikilizwa na sio Mungu, hicho ndio kiburi cha Lucifer kilipotokea pale. Na Yesu alimwambia, amemwambiaje?
Akamwambia ondoka. Ndipo akamwambia Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu peke yake.
Msikilize yeye tu. Na matokeo yake nani waliokuja kumtumikia?
Malaika.
Na baadaye tunakuja kusoma katika Mathayo sura ya 28, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na kwa hiyo kwa lugha nyingine kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri huyu ni Bwana.
Na duniani. Kila goti, kila ulimi
Baada ya nini? Kuwa mtii, anamsikiliza Baba hata mauti ya msalaba.
ti sawa sawa.
Umeona mkuu wa ulimwengu huyu alivyotupwa nje?
Nimeona.
Unaona alivyotupwa nje?
Nimeona.
Hapo ametupwa nje. Basi rafiki yangu, ninaamini ya kwamba mpaka hapo umeweza kufuatana nasi kujaribu kuona shindano hili, pambano hili la kiulimwengu lilivyopiganwa pale jangwani kati ya Kristo na Shetani, kati ya mwongo na mkweli. Yesu alisimama kwenye kweli ya baba yake. Yeye ni mwana mpendwa wa Mungu, atapewa ufalme kama atamsikiliza.
Amina.
Na ni kweli baba aliprove kuwa mwaminifu alipomsikiliza hata mauti ya msalaba, alimpa ufalme, amempa funguo za kuzimu, funguo za mbinguni, funguo za duniani, yote yako ndani ya mamlaka yake. Kwani na sisi tusimsikilize Mungu? Shetani ni muongo na ni muuaji. Shetani hawezi kutupa milk tukaifurahia kama ambavyo Edeni tulipaswa kufurahia au ufalme wake tulipaswa kufurahia. Tutaambulia kama Adamu aibu na kudharauliwa na kuchoka, jasho. Baba yetu, tupatie kukusikiliza.
Amina.
Hata leo hii shetani ana whisper, ananong'oneza, anatutaka tuchukue shortcuts, anataka tuchukue mkato, tusikusikilize wewe. Tupe neema, tupe hekima, tupe usikivu, tupe kushinda.
Asante.
Ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Kesho tunaendelea na kujifunza. Tuna somo zuri linalosema asili ya pambano la ulimwengu mzima. Sasa leo ulikuwa pamoja nami mwenyeji wako Arnold Lubinza.
Nami Enos Mwakalindile.
Karibu sana tena, usiache kusubscribe, kushare, weka comment pia hapo.
Amen.
Kama kuna swali lolote tutakuwa willing kujibu. Nimeona wiki iliyopita kuna mtu mmoja ameonyesha upendo wake na sisi tukamjibu pia. Kwa hiyo pia na wewe unaweza ukaacha hapo. Mungu akubariki, tukutane tena kesho.
Amen.